Usiku huu kuelekea ule usiku mnene wa Yanga kumtambulisha mchezaji wao namba 6 ambaye atarithi jezi ya Feitoto, rais wa heshima wa klabu ya Simba ametoa neno kuhusiana na mchezaji Chama. Yeye ameandika, kijana amemalizana na klabu namba 1 Afrika. Haya sasa tuone anafanya nini. Na jana rais wa heshima wa klabu ya Simba aliandika hivi: huyu mchezaji mkubwa ambaye ana mkataba na timu kubwa, mbona analeta tabu? Simba ikiamua jambo limeamua hii. Na nukuu hii ya rais wa heshima wa klabu ya Simba aliitoa jana mara baada ya ile sintofahamu juu ya mustakabali wa kiungo Chama ndani ya Simba baada ya kundi la pili la wachezaji kuondoka kuelekea Uturuki kuungana na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya pre-season, huku Mzambia huyu akiendelea kusalia hapa nchini. Lakini baadaye Simba wakaja kutoa taarifa ya kusema kwamba Chama ameshakubaliana na klabu yake na ataondoka Julai 21, yeye pamoja na mchezaji mwingine Fabrice Ngoma ambaye ametambulishwa hivi karibuni katika kikosi cha Simba. Simba jana waliandika hivi: tabu ipo pale pale kwa wapinzani. Chama, Fabrice Ngoma siku ya Ijumaa Julai 21 mwaka 2023 wataanza safari kwenda kwenye kambi yetu nchini Uturuki. Hii ilikuwa ni taarifa ya Simba. Na leo hii kuelekea ile majira ya usiku wa Yanga kumtambulisha mchezaji wao ambaye amepromotiwa sana na Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, mchezaji ambaye atavaa jezi namba 6. Rais wa heshima wa klabu ya Simba yeye ameandika, kijana amemalizana na klabu namba 1 Afrika. Haya sasa tuone anafanya nini. Je, ni mchezaji gani huyu kama sio Chama au ni mchezaji mwingine katika klabu ya Yanga? Tusubiri tuone.